Mpendwa msikilizaji, nikukaribishe tena katika mwendelezo wetu wa vipindi vya ujasiriamali ambavyo tulifanikiwa kuanza wiki iliyopita tukishirikiana bega kwa bega na mtangazaji wangu Albentino Kayombo pamoja na mwenzake hapa studioni, na tulifanikiwa kuweza kutazama tu kwa utangulizi ni kipi ambacho tutakuwa tukikitazama, na tukagundua kwamba tutakuwa tukitazama mambo kadha wa kadha tofauti na mafundisho ya ujasiriamali ambayo umekuwa ukijifunza. Wapo wengi ambao wamekuwa wakijifunza mafundisho ya ujasiriamali lakini hawapigi hatua, na wengine wamekuwa wakipiga hatua, wanaanza kufanya kitu, baadaye anatengeneza pesa, kwa kweli zinakuwa nyingi, lakini baadaye anakutana na shida, kwa sababu unapopata pesa, nilikuwa nazungumza na mtu mmoja siku moja, nikamwambia pesa ni kama mahindi. Mahindi unapoyapanda na yanapofikia hatua ya kukomaa, usidhani ni peke yako ambaye unapigia mahesabu kwa ajili ya kuweza kuyavuna. Mahindi yanapokuwa shambani, wapo kunguru ambao wanafikiria kuyavuna, wapo nyani ambao wanafikiria kuyavuna, na wapo wachomaji wa mahindi ambao wamekosa maadili, nao wanafikiria wayavune mahindi hayo hayo usiku. Sasa bila kuweza kuchukua hatua madhubuti za kujua namna ya kuweza kuyalinda haya mahindi na mwisho wa siku uweze kuyavuna mwenyewe na yaweze kukunufaisha wewe na ndugu zako na jirani zako na wahitaji wako ambao unakutana nao, utagundua kwamba mahindi haya yataishia kufaidiwa na nyani. Wanasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo na fedha iko hivyo hivyo. Utagundua kwamba watu wengi katika jamii leo, pesa sio tatizo. Watu wanashika fedha, lakini leo ameshika milioni 1, kesho ana 100,000, kesho kutwa ana 10,000, siku inayofuata hana kitu, anarudi tena kufanya kibarua. Tatizo liko wapi? Hajui afanye nini na hii fedha. Na ndipo katika utangulizi nikasema kwamba tutajifunza namna ya kuweza kuitawala hii fedha. Ili uweze kuitawala fedha, ni lazima uweze kujua kwamba pesa ina tabia, ina saikolojia ambayo unatakiwa uweze kuisoma. Saikolojia ya pesa, uisome tabia yake ili ujue namna ya kuweza kuishi nayo. Na kwa kweli watu wengi ambao hawajui tabia ya pesa, kwa kweli pesa hawawezi wakakaa nayo. Ni sawa na mtu ambaye ameoa mke au ameolewa na mume, bila kuijua tabia ya mumewe au mkewe na kuisoma vizuri. Wataalamu wanasema kwamba katika ndoa inamchukua mwanamke miaka isiyopungua 5 kumsoma vizuri mwanaume, na inamchukua mwanaume miaka 10 kumsoma mwanamke. Sasa sizungumzii ndoa, ninazungumzia pesa, kwamba hawa wanandoa wanachukua zaidi ya miaka 10, na wataalamu, tafiti za karibuni zimeonyesha zaidi ya miaka 20 wafahamiane vizuri tabia na kujua kila mmoja aishi vipi na mwenzake. Na pesa ina tabia hiyo hiyo. Pesa unapokuwa nayo ni lazima ujue tabia ya pesa ikoje, ili uweze kuishi nayo na uweze kukaa nayo na uweze kuistawisha vizuri. Pesa ni kama mtoto pia, bila kujua tabia ya mtoto ikoje, hautajua ni namna gani uweze kukaa naye. Na ndio maana wengi wanaishia kulalamika, oh, mtoto wangu ni mvuta bangi, mtoto wangu amefanya hiki. Ni kwa sababu ya changamoto kujua namna ya kuweza kusoma tabia, saikolojia ya mtoto, ameanza kuwa na mabadiliko, nimsaidiaje? Kutokana na hilo baadaye anashindwa. Kwa hiyo na pesa iko hivyo hivyo. Nikazungumza katika utangulizi, na sasa hivi ninazidi kukudokeza kwa undani, kwa sababu nilisema kwa kadri vipindi vinavyozidi kwenda nitaendelea kukueleza kwa undani. Kwa hiyo pesa nayo ina tabia, na unatakiwa uweze kuifahamu tabia hii ya pesa ili uweze kukaa na hiyo pesa. Watu wengi ambao wanafanikiwa kukaa na fedha katika jamii na wanaofanikiwa kufanya mambo makubwa na fedha katika jamii, utagundua kwamba sio kwamba wanapata fedha nyingi kuliko wewe. Hapana, wanapata tu fedha kama fedha unayoipata wewe, lakini kwa sababu wameshasoma, wanajua tabia ya hii pesa ni namna gani niweze kwenda nayo, basi unakuta wanaishi nayo vizuri. Leo unakuta akapata fedha, kesho amejenga, kesho kutwa amefungua duka, siku inayofuata amejenga hoteli, siku inayofuata au mwaka unaofuata utakuta amefanya kitu moja, kitu cha pili amefungua biashara nyingine, kajenga kiwanda na vitu kama hivyo. Hiyo inatokana na kujua namna ya kuweza kukaa na pesa. Sasa hii tutajifunza katika somo zima ambalo linaitwa Akili ya Fedha.
namna ya kuweza kuitawala fedha. Na nipende kukueleza mpendwa msikilizaji, uzalishaji wa fedha kama nilivyosema katika utangulizi, uzalishaji wa fedha ni kipengele kimoja tu katika swala zima la kutawala fedha. Yapo mambo ya kuzingatia zaidi ya 7 ambayo tutayatazama, na jambo mojawapo ni kuizalisha pesa, kwamba fedha inapofika katika mikono yako unatakiwa uweze kuizalisha hiyo fedha. Sasa hicho ni kipengele kimoja, na bahati mbaya wengi wamekuwa wakijifunza tu kipengele kimoja, vipengele vingine wamekuwa hawajifunzi, na matokeo yake ndio imekuwa chorus au imekuwa wimbo wa kila siku. Oh, mimi nimepata pesa juzi, nilikuwa na milioni 1, leo nashangaa sina kitu mfukoni. Hii pesa wameniroga, lakini kumbe hakuna kitu. Mara hii pesa chuma ulenge, sijui imefanya nini. Hakuna kitu kama hicho, hakuna wachawi. Mchawi wa kupoteza fedha yako ni mwenyewe, hakuna aliyekuloga. Unayejiloga ni mwenyewe. Ni lazima uweze kujua namna ya kuweza kukaa na hii pesa na namna ya kuweza kuitumia hii fedha. Ni lazima uweze kujua kanuni zinazohusiana na masuala ya fedha. Usizani watu wanaenda kusomea miaka 3 chuo kikuu masuala ya finance, masuala ya fedha tu. Usidhani kwamba wanaenda kusomea bure. Huwa ninawaeleza watu, usidhani mtu anaenda kusomea pesa darasani anakaa miaka 3 anasugua tu makalio kwenye kiti na kutoka, hakuna anachojifunza. Hapana, pesa ina mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuweza kujifunza. Sasa kwa wewe mpendwa msikilizaji ambaye uko level yoyote, hizi kanuni tutaziweka katika namna rahisi sana ambayo itakuwezesha kuweza kuitawala hii fedha. Sasa katika siku hii ya leo ninapenda niweze kuanza kwa kuzungumzia kitu kidogo. Ninataka niweze kukuonyesha changamoto ambayo uko nayo, changamoto ambayo watu wengi wako nayo, inayopaswa iweze kukuamsha wewe mpendwa msikilizaji na kujua kwamba ni lazima imefika wakati unatakiwa uweze kuingia kutafuta fedha. Ni lazima, ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa uweze kuvifanya. Sasa unatakiwa uweze kukifanya. Sasa napenda nikwambie ukweli ni huu. Swala la kutafuta fedha ni kama mchezo wa mpira. Niseme ni kama mpira wa miguu au mpira mwingine wowote ambao unaujua. Hapa duniani tuko kwenye uwanja. Tuko kwenye uwanja. Mechi inayochezwa ni mechi kubwa, lakini miongoni mwa gemu ambayo linaendelea, mechi inayoendelea ni mechi ya swala zima la utafutaji wa fedha. Ni mechi ya swala zima la fedha. Na zipo timu mbili. Lazima ujue kuna timu ambayo inashinda katika swala la fedha na kuna timu ambayo inashindwa. Uwe ni Mkristo au uwe ni Muislamu, kuna ambao huwa wanajifariji kwamba mimi nimempata Yesu, mimi nimemfahamu Mwenyezi Mungu, swala la fedha halihitajiki tena. Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, fedha si ya muhimu kama Mwenyezi Mungu au Yesu Kristo alivyo wa muhimu, lakini fedha ina athari katika kila sekta ya maisha. Fedha ni ya muhimu sana. Sasa wengi kwa kujidanganya kwamba mimi nimemfahamu Mungu, sina haja ya kutafuta fedha, matokeo yake ni wamekuwa ni wajinga, wanashinda makanisani, wanashinda kwenye misikiti, hawafanyi kazi yoyote. Wamesahau Mwenyezi Mungu alisema siku 6 fanya kazi. Siku 6 ni lazima ufanye kazi, uzalishe fedha, uzalishe vitu vya kuweza kutegemeza maisha yako. Sasa watu wengi wapo kwenye shida. Wameacha watu wengine waweze kushinda katika gemu la fedha, ili hali hata wao wangefanya juhudi kubwa za makusudi, wangeweza kushinda katika gemu hili, katika shindano la fedha na kuweza kuyamudu maisha. Na wengi wamemkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hawana pesa. Matokeo yake akipewa kazi anataka ababaishe babaishe paukwa pakwao pakawa, mwisho wa mwezi aweze kulipwa mshahara. Akipewa kazi anataka ale rushwa. Yuko kazini, ni mwajiriwa wa serikali au ni mwajiriwa wa taasisi binafsi, Anataka apige bla bla, apige bla bla, asifanye kazi inavyotakiwa. Mwisho wa mwezi alipwe mshahara kana kwamba amefanya kazi mwezi mzima. Mbele ya Mwenyezi Mungu unahesabiwa kwamba umeiba. Kama ulitakiwa kuwa kazini masaa 5, umefanya bla bla, umefanya saa 1, mwisho wa mwezi umelipwa mshahara. Hiyo fedha haitakufanikisha na mwisho wa siku utaenda kuyapoteza maisha yako. Ndio maana huwa napenda kusoma maandiko, inasema itamfaidia nini mtu apate dunia yote na ulimwengu wote, mwisho wa siku aweze kuipoteza nafsi yake. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie gemu la fedha linachezwa na ni lazima uchague upande, aidha upande wa wanaoshindwa au upande wa wanaoshinda, upande wa wanaoongeza matatizo katika jamii kutokana na kutokuwa na fedha, au upande wa watu ambao wanaibariki jamii kutokana na kuwa na fedha. Tatizo ni kubwa, uchumi wa watu unazidi kuporomoka, matabaka mawili yanazidi kuongezeka, tabaka la wenye fedha na tabaka la wasio na fedha, tabaka la kati linazidi kupotea. Na mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie tumekuletea vipindi hivi kwa sababu tunataka uweze kuwa sehemu ya utatuzi wa matatizo na sio sehemu ya uzalishaji wa matatizo. Basi nikutakie mafanikio mema unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Nimekuwa nikiendelea na nitaendelea kujenga msingi ili ufikie hatua ufahamu ni kwa nini unatakiwa uweze kuzalisha fedha. Nikukaribishe tena mpendwa msikilizaji, usikose kuwa nami tena siku ya kesho katika masaa kama haya asubuhi kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipindi hiki cha ujasiriamali. Basi nirudishe mic kwa mtangazaji ili aweze kuendelea na vile vinavyoendelea. Asante.